Jana asubuhi kwa huku saa za Tanzania, lakini I think ilikuwa ni usiku kwa saa za Kimarekani, New Gens zilikuwa zinatolewa tuzo za AEA USA, ambazo zilikuwa zinatolewa huko Marekani, na moja ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana ni Harmonize. Jeshi bwana ameshinda kwenye kipengele cha Artist of the Year 2023. Artist of the Year alikuwepo wa kwanza kabisa amewekwa Burna Boy, wa pili Davido, wa nne Libianca, wa tano Tiwa Savage, wa sita Yemi Alade, wa saba Ayra Starr, wa nane Asake, wa tisa Marwa Lord, wa 10 Kiss Daniel, 11 Harmonize, 12 Rema, 13 Wizkid, 14 Adekunle Gold na 15 Tyler ICU. Artist of the Year kabeba Harmonize mbele ya magiant. Sawa, hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha best video ambaye amechukua Single Again alikuwepo Mahadz anaitwa Mangea featuring Mr Brown. Ya pili Rotimi Nektunis Make You Say. Nyingine ni Tiwa featuring Asake, Loaded, Abigail Chams na Mario Nani, Harmonize Single Again, Rayvanny Tongoze, Kiss Daniel, Rich Till I Die, Libianca People, Burna Boy, Common Person, Davido Unavailable, Fally Ipupa, Seyo, Darling Deska, Manyeni ML featuring Ken Haiti. Alafu kuna Black Bones, Back in Yun, kuna Asake Yoga, kuna Rexy, Naira Marley na Skiibii Remix featuring Wizkid, Abracadabra. Unaifahamu ile Abracadabra? Abracadabra, dan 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 dan. Sasa hii ni best video, best music video. Ikachukua Single Again ya Harmonize mbele ya Giant. Sawa? Yes, best duo au group walikuwa kina P Square, kina Chanda na K, kina Tofane, kina Sotsolo, kina nani. Hapo amechukua P Square. Na kuja kipengele cha best male pia alikuwepo Davido, Platnumz, Harmonize, Soul King, Soldani na nani, Burna Boy, Black Sherif, Asake, Wizkid, Olamide, Wex, Narido, Tyler ICU, Adekunle Gold, Buju. Hapa kwenye best male artist akachukua Burna Boy. Umeelewa sijui? Sasa kwenye kipengele kile cha Afro Bongo, si Bongo ni nini kile? Hiki cha King of East and Bongo, Afro Bongo. Hiki pale sijakiona pale, lakini amechukua pia. Sasa nije kwenye sehemu moja sasa tuzungumze sasa baada ya kuona watu ambao walikuwa wanashindana nao. Kwa sababu nimeona message nyingi, watu alikuwa anashindana na kina nani? Ah, huyo kahonga, kanunua. Huyo hakustahili kabisa. Sasa jamani, hebu tuulizane kitu kimoja. Hiyo list umeiona kwanza watu walioshinda ambao walikuwa kwenye vipengele. Kashinda yeye. Shida nini wa Tanzania? Waga, kwa nini waga hatuamini vitu vyetu? Kwa nini waga hatukubali vitu vyetu? Kwa nini waga tunapenda kuwa criticize wasanii wetu? Kwa nini waga tunapenda kuwakatisha moyo wasanii wetu? Angeshinda msanii mwingine kutoka Nigeria mdogo, tutasema huyu anastahili huyu. Angeshinda Asake anastahili huyu. Angeshinda sui ni nini anastahili huyu. Wenzetu wanasapoti mziki wao, hawasapoti wasanii. Tanzania sisi tunasapoti wasanii, na ndio maana leo wanasema hakustahili. Hakustahili kwa sababu gani? Hiyo ngoma ya Single Again haistahili. Ukiwa kwako unaisikiliza unaipiga. Huyu jamaa katoa ngoma kali sana. Ukitoka nje hamna kitu huyo. Kwa nini hatutaki kubadilika? Angalau tu tunatengeneza wasanii wapya kila mwaka. Wenzetu Nigeria leo unaona kina Burna Boy, kina Wizkid wakubwa, kina nani, lakini kina Rema, kina Asake, kina nani wanashinda na waumii kwa sababu wenzetu wanapenda muziki wao uende. Sisi kama tutaendelea kuwepo na hii cycle ya wasanii tofauti tofauti kushinda, niamini mimi muziki wetu utapiga hatua sana. Lakini kama tukikaa tunasema huyu kahonga, kanunua, unaonga tuzo tatu. Hao kina Burna Boy, kina nani, kina Davido wao wana hela, kina Wizkid za kuonga. Yaani hata hao waandaaji waongo basi hawashtuki. Tuzo tatu mtu anawahonga tu amshtuki. Si mnaua hata tuzo zenu uaminifu na kufa. Huyu jamaa amefanya poa sana kwa mwaka huu. Kwa sababu hizi tuzo I think zimeanza, nyimbo zinaanza kuingizwa zile za mwaka jana. Kwa hiyo usije ukasema labda nyimbo za mwaka huu tu. Nyimbo kuanzia hata za mwaka jana zimeingia. Mwenyewe Harmonize I think mnaijua ile mwenyewe ile. Toka 90 tan, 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 tatu nini nini ile kama ameletwa duniani. Kuna wote ile ambayo yuko na Feza Kessy.
Alafu kuna Harmonize featuring Alice Keller, Best Friends, kuna Best Friend, kuna Single Again hapo, kuna Amelowa. Kwa ukiangalia baadhi ya nyimbo ambazo kweli zimefanya vizuri kwa Tanzania kiukweli, tukiacha hapa mwishoni mwishoni hapa baada ya kutoa Single Again, Harmonize kama alipoa kidogo. Kuanzia Single Again kurudi nyuma, Harmonize alikuwa anaachia madude makali sana. Kiukweli ni mmoja wa wasanii ambao wanawavutia watu wengi kwa namna ya uandishi wake. Uandishi wa msanii unauona wapi? Uandishi wa msanii unauona pale anapoimba kitu, anaimba kwenye topic. Anaimba kwenye topic, msalaba utaubeba. Yaani anaimba kama ni mapenzi, anaingia mapenzi kweli. Kama anaimba msingo, anaimba nyimbo full wa msingo. Yaani unaelewa topic anachokizungumza, unasifia uandishi wake. Anazungumza topic moja kwenye wimbo wake mpaka wimbo unaisha, topic ni moja. Lakini wasanii wengine waga wana mix, mara kaleta hiki, mara kaleta, mara kaleta. Yaani wimbo ueleweki, yaani unapenda beat tu. Sasa huyu anaimba kitu ambacho ukikaa mwenyewe unaelewa, ameloa. Single Again. Yaani anaimbia topic ile. Sasa tukizungumza kwenye wasanii wanaojua kuandika na maandishi wakali kwa mwaka huu, kiukweli kama utamtoa Harmonize kwenye wasanii bora wa mwaka, kiukweli tutaweka doubt kwako. Tutaweka doubt kwako. Alafu kingine, hii issue ya tuzo kununuliwa jamani, nahisi nataka kukithiri sana Tanzania. Wakishinda wa Nigeria wanashinda kihalali. Msanii wetu akishinda Tanzania amenunua. Juzi nilifanya interview na Mwijaku, Biggie alishinda tuzo ya MTV M. Mwijaku akasema kanunua, kanunua. Wewe unamuonaje wale walioshinda? Kwamba ni msanii mdogo sana au? Yaani hata sijui, yaani mnamuonaje? Yaani wewe ukikaa unamchukuliaje huyo msanii aliyoshinda? Yaani kwamba unamuonaje? Yaani aka kadogo akasanii. Huyo ni giant wa muziki. Leo kashinda Harmonize tuzo 3, watu wanang'ang'ania kanunua, kahonga. Unaongaje? Basi kahonge na wewe. Mwambie msanii wako akahonge. Tuache hizi perception jamani. Alafu kingine pia tufanye kanunua. Kwa nini kinunua kuna ubaya gani? Wa Nigeria wanahonga mpaka kuwekwa kwenye tuzo. Wa Nigeria wanahonga mpaka kuwepo kwenye matamasha makubwa, wanalipia. Pale sikununua pale. Sikununua nafasi. Wa Nigeria wanahonga hata kwenye promo Marekani. Ndio maana kuna skendo moja iliendelea wakati ngoma ya Essential imetoka, ikaja skendo Wizkid amemlipa Rihanna kwa sababu ile ngoma Rihanna alikuwa anaisikiliza ile Essential Wizkid. Watu wakasema Wizkid amemlipa Rihanna aplay ngoma yake public kama anasikiliza anafanya nini ili jamii iamini wimbo ni mkali. Yes, kuna ubaya gani? Yaani mimi nimekulipa wewe usikilize ngoma yangu ili watu waendelee kuiamini. Kuna ubaya gani? Wimbo ni mzuri mzuri tu. Sasa okay, tufanye Harmonize kanunua tuzo 3. Kuna ubaya? Mbona wa Nigeria wananunua na tuseme wananunua vitu vingi? Haya, msanii wa Tanzania akinunua na makosa, acha anunue. Na kama kuna nafasi ya kuendelea kununua zingine, nunua. Kwa Afrika, kwa sababu kwanza umewapiga chini akina Burna Boy, akina Wizkid, akina Davido, umewapiga chini. Sasa kama umeweza kuwapiga wale chini, even wao watashtuka. Huyu nani huyu? Kwa sababu wao wanachoamini popote wakikanyaga ni wao tu. Wanaamini kabisa wakiwekwa kwenye kipengele na wasanii wengine ni wao ndio wanashinda. Sasa kama msanii wetu kutoka Tanzania kashinda na kalipa, kuna ubaya gani kama umenunua mbele ya Nigeria? Mbaya kama unanunua unashindana na wadogo zako, lakini umenunua mbele ya majanti, shida iko wapi? Acheni mtu awe proud, acheni mtu afanye muziki, acheni kukatisha wasanii tamaa. Acheni kuwaponda wasanii wenu. Hao ndio wasanii wanaifanya Tanzania kuwa proud, hakuna wengine. Au tuna wasanii wengine. Msanii wa Tanzania akishinda anaonekana kanunua, lakini msanii wa Nigeria akishinda tuzo anastahili. Kwa kipi? Kwa kipi? Kwa ina maana sisi hatufanyi muziki au? Au sisi tunafanya tunapiga kelele tu hapo. Wasanii wetu wanapiga tu kelele. Acheni porojo hizo bwana. Shida moja ya vijana wengi wa hawa Tanzania hao, shida moja, wanashabikia wasanii. Hawashabiki muziki wa Bongo Flava. Hiyo ndio sababu ya nyie mashabiki kuwa muziki wetu. Na Mwijaku juzi ulisema Biggie kanunua tuzo. Na hizi tusemeje? Aya, anashindaje mbele ya Burna Boy? Anashindaje mbele ya Asake na Wizkid? Haya, huyu kashinda mbele ya nani? Huyu kashinda mbele ya Davido, Burna Boy, Asake, Rema. Tusemeje kanunua? Hiyo toa hiyo mentality Mwijaku. Unaeneza sumu mbaya sana kwa watu. Acha watu waamini wasanii wote wanafanya vizuri, ndio maana wanashinda. Wanastahili kabisa kushinda, wanafanya vizuri. Single Again hakuna mtu ambaye hajawahi kuisikiliza. Hakuna hata mmoja. Sasa tunasemaje msanii hajastahili? Hadi wasanii wa Nigeria tuliona Harmonize ameshare chatting zake na Davido. Davido amesema mke wake ameipenda Single Again, na pia tulimuona Don Jazzy anacheza Single Again. Don Jazzy anacheza Single Again.
Haya, Ruga kawekwa kwenye remix ya Single Again, angekubali kama ngoma mbaya? Sasa kama wale wameiona hii ngoma ni kali, we nani? We nani? Mbona unakuja kusema nyimbo mbaya? We nani yani? Wale wajanti wa muziki wamemsifia kwamba bwana Single Again ni ngoma kali sana na imechukua video ya mwaka. Hata wao wakiangalia wakiplay wanaona hii hapana, hii ngoma kali. Wao wakicheza tu wanajua moto. Sio, unanielewa eh? Sasa kama wao wameweza kuappreciate, we nani ambao unakuja kusema hana kitu, kashinda mbele ya nani? Wao walitaka ashinde mbele ya nani? Hizi ni tuzo kubwa zimetolewa Marekani kule. Watu hawezi kuandaa tukio lao alafu waende wakauze tuzo. Kwanza wanaua hata hiyo tuzo zao. So kitu cha kununua na kuuza babu kinaonekana. Ndio maana nimekwambia hata kama kanunua, kama kuna faida kwa ajili ya taifa letu, ubaya uko wapi? Hakuna ubaya. Hakuna ubaya kabisa. Na ndio maana nimewambieni wasanii wetu kuna namna lazima tuchange. Hiki ndio mnakuja kusababisha muziki wetu ufe mashabiki. Kama mziki wetu utaendelea kutengeneza cycle ya wasanii tofauti tofauti kushinda, mziki wetu umepiga hatua sana. Lakini kama tuna wasanii wale wale wanaoshinda tuzo tu wale wale, hatutaki wasanii wengine waingie kwenye kushinda tuzo, tuna tatizo kubwa sana. Hilo ni janga. Yaani msanii fulani akishinda anastahili, ila msanii fulani akishinda kanunua, hilo ni janga. Janga la kitaifa kwenye mziki. Haiwezekani wasanii wanafanya kazi, wanawekeza, wanafanya nini, alafu waje washinde, mashabiki ndio wanakatisha tamaa. Huyu kanunua, huyu kahonga. Nenda kahonge na wewe. Mchukue huyo msanii wako mwambie na yeye ahonge. Kama inawezekana ahonge. Acheni hizo mentality, acheni hizo perception, msanii wetu akishinda amehonga tuzo. Hakuna kuhonga tuzo, amefanya kazi nzuri. Sometimes wewe mnasikiliza mtu kazungumzia nini? Kwa nini mtu ashinde tuzo? Vipengele gani? Sifa gani? Hivyo ndio vitu hamfuatilii. Nyie mkiona tu mtu kapelekwa kwenye tuzo mnaangalia sasa hivi nani anafanya vizuri. Watu wanachambua vitu vingi. Ndio maana inaitwa Best Act Africa, Best African Act. Sio tu wimbo tu, vitu vingi ambavyo wanajihusisha, performance, umeenda kwenye matamasha mangapi, umefanya nini, vitu vingi vinahusishwa pale. Sasa nyie mnaangalia kitu kimoja tu, oh Burna Boy kafanya show O2 Arena, Asake anafanya show O2 Arena. O2 Arena ndo nini? Tunaangalia hata nyimbo zako zinaendaje, nyimbo zimesikilizwa vipi, nyimbo zimeenda wapi. Kwa hiyo vitu vingine mnaangaliaga hapa tu. Niliwaambia ile MTV itakuja Tanzania, mkatukana sana, mkatukana sana. Mwisho wa siku ikaja Tanzania. Haya, mimi nilimtoa hiyo tuzo, sio mimi. Sasa hii hapa pia tuache hizo perception. Msanii katishinda anastahili. Yes, anastahili kushinda. Kaimba ngoma kali, kafanya vizuri kwa mwaka huu Tanzania, kafanya vizuri. Wewe unabisha nini? Even hata kwenye matukio, msanii gani anampita Harmonize kwa matukio Tanzania kwa mwaka huu? Achana na muziki tu, matukio tu, skendo mara kiki, mara nini, mara ka trend, mara kafanya nini, mara kafanya nini, mara nani? Kafanya matukio mengi, hata mwenyewe kakaa kwenye macho yako, kaangaliwa sana. Hata ukiingia kwenye Google nini stats zile, msanii ambaye anasachiwa zaidi ni yeye. Ingia kwenye Google, uzuri wako mfuatilie hata data. Msanii ambaye kasachiwa zaidi Google kwa mwaka 2023 ni Harmonize. Katafutwa zaidi Google chat, ingia pale. Ukiingia kwenye Google chat, ukiingia msanii ambaye katafutwa, ukiandika pale utakuta Harmonize ndo kasachiwa zaidi kwa mwaka huu, kasachiwa zaidi Google Tanzania. Sasa wewe unabisha nini? Kwa hiyo tufike hatua tu appreciate, tuwe na cycle ya kutengeneza wasanii wapya daily. Kila mwaka tuwe na wasanii wanashinda. Kashinda mwaka huu Harmonize, mwakani tupate wengine. Isiwe wale wale miaka 20. Tunaua mziki wetu kama tunataka hivi. Sasa kama msanii kwanza katengeneza matukio mengi kwa mwaka, anasachiwa zaidi Google, anatafutwa zaidi huko kwenye mitandao, wewe unataka ashinde afanye nini? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kuzungumza. Shout sana kwa Harmonize na watu wote ambao mlishiriki kwenye hizi tuzo na mashabiki ambao wamepiga kura na vitu kama hivyo. So hongera sana Konde Boy, na naamini huu ni mwanzo wa mengi ambayo tutakuja kuiona kupitia wewe. Tunaamini kwenye muziki wako na tunaamini utafika mbali sana. Na sio Harmonize tu, wasanii wote wa Tanzania tunaamini wana nafasi ya kufanya vizuri. Hii ni Recap na Mando na mimi ni El Mando kutoka hapa Bongo5. Piga saluti, chao, alafu tukutane siku ya Jumatano kwenye Recap na Mando. Au sio bwana? Yes, nyuma kamera nimesema ni Samir, tukutane siku nyingine.